Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Tafakari yetu ya leo inatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza hadi ya 11. Tunasikia maneno yanayoanza kabisa pale mwanzoni kwamba watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu. Watulizeni moyo inajirudia mara mbili. Nataka tutafakari kwamba enzi hizo katika jamii ya wana wa Israeli ilikuwa ni kawaida kwa mtoto wa kwanza anapopewa urithi pamoja na watoto wengine hafananishwi. Mtoto wa kwanza anapewa urithi mara mbili kuliko watoto wengine. Hii ni kwa sababu ya upekee wake na kwa sababu yeye anabeba jina la familia. Kwa hiyo baraka kwake zilifanyika mara mbili. Lakini akikosea, akienda kinyume cha mapenzi ya baba yake, pia katika adhabu kama ilivyokuwa inafanyika katika kupewa urithi katika jambo jema, katika adhabu pia adhabu alikuwa anapewa mara mbili. Na hiyo ndiyo maana unaweza ukaangalia kwamba ile watulizeni moyo, watulizeni moyo ni kwa sababu wana wa Israeli wamekaa utumwani kwa muda mrefu, wamepewa adhabu kwa kosa walilolifanya la kumkataa Mwenyezi Mungu, kuangalia miungu mingine, wakaamua kupelekwa utumwani Babuloni. Wamekaa kwa muda mrefu, wamepewa adhabu kuliko mataifa mengine. Si kwamba wao peke yao ndio walikuwa wakimkosea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata baadaye Mwenyezi Mungu anapowarudia anawaambia moyo wao moyo wa Mwenyezi Mungu unawarudia mara mbili kwamba watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu. Mimi na wewe tumechaguliwa, ni watoto, tunapewa ile nafasi ya kwanza kabisa kama taifa la Israeli kwamba tumebatizwa. Kwa hiyo tumekuwa watoto wa pekee, wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tunapofanya mambo mazuri, tukibaki waaminifu katika yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lazima atatupenda sana. Na pengine tunahisi kwamba tumekengeuka, tunahisi kwamba Mwenyezi Mungu ametuacha. Bado katika kipindi hiki cha Majilio anakuja anatuita tena, anasema watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu, kwa sababu yeye mwenyewe anakuja kubaki katika mioyo yetu, anakuja kukaa na sisi ambao tunajihisi tumeachwa. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Napenda kukutakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.